Janvier, mbona uko sawa? Au shemeji kakumwaga?
Paul, sio hivyo unavyozani. Mimi siko sawa kabisa.
Hauko sawa. Una maana gani?
Ya, siko sawa kiakili.
Unamaanisha nini hapa?
Namaanisha kuwa kuna vitu ambavyo vinanisumbua sana.
Kitu gani?
Unajua kama ni wiki sasa hivi nilikuwa nafundisha pale ku College Notre Espoir.
Najua.
Pale kwa masomo depuis nilianza fundisha. Kukafie kamwa. À chaque fois si tunaautoriser banafunzi waende kunyumba. Yeye iko nalia. Kila siku tukiruhusu depuis nianza fundisha pale iko nalia. Maintenant ile kitu iko inaniumiza sana parce que siyapata picha kamili kwa nini iko nalia, alie kwa nini, jua nini alie. Alors je me pose beaucoup de questions, si pas de réponse. Pourquoi relation haiko na wenzake, iko yeye peke yake, donc sielewi pourquoi iko nalia. Alors kitu inanisumbua sana.
Janvier, hicho ndio kitu cha kukusumbua wewe mtu mzima. Wewe kazi yako ni mwalimu. Kazi yako ni kufundisha tu.
Paul, mimi nafikiri kuwa ni kitu cha mwalimu ni mzazi wa mwanafunzi. Sawa, unajua wakati wote mwalimu akiwa na mwanafunzi pale shuleni, yeye ndo mzazi yake, anatakiwa kumfuatilia kwa kila hatua.
Ole wako Janvier. Vitu vingine havitakiwi kufuatilia kabisa.
Sawa, nimekuelewa, lakini mimi moyo unipe kabisa. Mbona unaniambia tu nimsaidie yule binti ana matatizo, anahitaji msaada.
Sawa?
Naomba nisaidie.
Niko jeshi mwe.
Nisaidie kakangu, siku tatu sijala kakangu.
Hao ndio wezi wenyewe hao. Hao ndio wezi wenyewe.
Siku tatu sijala.
Mimi ndo mzazi wako.
Sina hata wazazi mamangu na babangu wameshafariki.
Fuata wazazi wako huko. Wafuate makaburini, sio hapa kwangu. Mpavu.
Nisaidie.
Bana tuondoke zetu bana.
Lakini Nobert, hana roho mbaya hivyo ndugu yangu.
Naona mtetelea.
Lakini ashakwambia kuwa hana wazazi.
Kwa hiyo nataka wewe mzazi wake.
Ah, ndugu yangu, jifunze kuwa mkarimu ndugu yangu, eh?
Bana, usipotezee mdi yangu bana.
Hapana, sio sawa, sio sawa hivyo. Dogo, njoo.
Kwa hiyo anamsupport.
Ah, samahani. Samahani kabisa. Mimi ni mwalimu, unajua hivyo.
Basi mfundishe, mwalimu mfundishe.
Sawa. Nakwambia ni yatima, hana wazazi.
Ndio anataka mimi niwe mzazi wake. Mimi ndio niwe mzazi wake mimi.
It's not fair my friend. Huyu dogo anahitaji msaada, sawa? Ni yatima.
Fuate wazazi wake makaburini ndio atampa msaada, sio mimi.
Dogo, unasema unaitwa nani?
Mimi sijazaa bana.
Ambe. Unasema wewe wazazi wako wameshafariki? Wamefariki wapi?
Kama mwenyewe mchafu kama wewe afu ndo unanigusa mimi.
Vita ya mkeka? Hapo unaishi wapi? Mitaani tu. Pole sana dogo. Sawa? Sawa dogo. Sina kitu tutakupa, sawa? Hii 1500 itakusaidia, sawa?
Unazo nyingi kweli.
Lakini Norbert, hivi hii serikali yetu ya Kongo au mashirika ya kutetea haki za watoto wanafanya kazi gani?
Kwa hiyo wewe ndio unataka sio watetee.
Sio hivyo ndugu yangu.
Sikia kwambie. Kuhusu na serikali
Tatizo sio mwelewa au kusoma my friend.
sawa, japokuwa sawa mimi sikusoma pia.
Unajua watoto, mtu hata akisemekana kuwa ni mkimbizi ama yatima, anahitaji msaada, sawa?
Mimi sikusoma. Mimi sikusoma. Sawa?
Anahitaji nini? Msaada, anahitaji kusaidiwa. Sasa kuna serikali na kuna nani zile shirika za kutetea haki za watoto ambazo zinahitaji kupatia watoto kama msaada.
Toa wewe bana. Wewe umejifanya una hela. Wewe umejifanya una hela.
Sio tatizo hela, tatizo ni kusaidia.
Jenga nyumba kubwa ili uwe unasaidia watoto.
Jambo vipi? Basi eh? Na leo napenda kucheza na wenzako.
Nimeamua tu nikae hapa.
Sawa. Hakuna shida, lakini sio sawa. Sawa? Sawa, mimi nitaenda sawa. Kesho eh? Nasikia unaniita hapa prefe.
Umefata kufundisha au kuharibisha watoto wa watu?
Nafuata kufundisha.
Umefata kufundisha. Sasa mimi nakuonya, ikuwe mara ya kwanza, Nikisikia tena unaendelea na ule mtoto wa somo la kwanza Pauline, kwa taarifa yako utajionea.
Oh, sawa pa préfet, ila ujue tu kitu kimoja ke imbwa niko na mnofu kwa napiga kelele.
Una maana gani?
Namaanisha kuwa siku zote mwenye shibe huwa hajui mwenye njaa. Asante. Sawa.
Qui peut me définir les agents de l'éducation?
Bon,
Oui, monsieur.
les agents de l'éducation, donc, ce sont des personnes qui favorisent l'éducation sur l'enfant. Par exemple, il y a les parents, il y a aussi les enseignants, etc.
Unasimamishiwa kazi sababu ya tabia yako mbaya ya kufanya mapenzi na mwanafunzi.
Papa préfet, na hapa mbele ya Mungu mimi sina mawasiliano na mwanafunzi yoyote hapa. Ila tu
Ila nini? Haoni hata aibu kufanya mapenzi na mtoto mdogo wa somo la kwanza?
yule msichana na matatizo nahitaji nimsaidie.
Chukua dokumenti zako na utoke ndani ya ofisi yangu.
Papa préfet, niko chini ya magoti yako.
Kwa saa hizi naweza nikakuitia wa polisi. Toka ndani ya ofisi yangu. Toka. Kwa saa hizi nitakuitia waafisa wa polisi.
Niko chini ya miguu yako hapa. Niko chini ya miguu yako. Mimi sina mawasiliano.
Ondoka ndani ya ofisi yangu. Toka nje.
Sawa papa préfet. Mais kitu kimoja tunapaswa kujua ni afadhali kuchakaza nguo kuliko akili.
Ezi.
Salama Emily, karibu.
Janvier.
Oui.
Mbona kimya sana, unajipoteza onekani? Kuna nini?
Matatizo.
Tatizo gani?
Unajua siku hizi nilikuwa nafundisha pale kunani College Notre Espoir.
Yeah.
Lakini nilifukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi. Na kisa nini sasa kilichosababisha mpaka kufukuzwa kazi?
Pale shuleni kama nilivyokuambia siku ile, kwa kuna kabinti kila siku tukiruhusu watoto waende nyumbani analia.
Yeah.
Sasa niliendelea kuwa nafuatilia, ndio mwalimu mkuu akaniita kuwa nina mawasiliano ya kimapenzi na yule binti. Na wakati sijui lolote ndio nimefukuzwa kazi.
Kaka, labda nikupe pole sana kwa yote yaliyokukuta, ila ushauri wangu kwako ni kusema tu wewe endelea kumfuatilia msichana, usichoke kumfuatilia hadi ujue mwisho wa maisha yake.
Nashukuru kwa ushauri wako kaka Emily.
Yeah, yani
Na kuahidi kabisa nitaendelea kumfuatilia hadi nijue mwisho wa matatizo.
huyu haya, jua ameshaona ukombozi wake, usimwachilie. Wakijua ni kweli ambacho kitu ambacho unakifanya watajijutia wenyewe. Sasa tutaonana, mimi natoka kidogo.
Okay, asante.
Ujipe moyo jana, Janvier, ujipe moyo sana. Hakuna kitakachoharibika rafiki yangu. Najua maisha ni hivyo ndivyo yalivyo tu. Okay.
Kweli unajua siku zote mtu wa usiku anasifia panapokucha.
Ya, inawezekana. Lakini watu kujua hivyo sasa ndo ugumu sasa. Ni lazima tu ujipe moyo, usikose kubembeleza, fuatilia yani ujue mpaka mwisho wake yule msichana.
Asante sana. Na vipi ndugu yangu? Naona unakula suti, unakwenda wapi shemeji?
Ya, unajua maisha ndivyo yalivyo, yanabadilika siku kwa siku. Nashangaa tu mara ghafla, ndio maana nimeshangaa na yaani nahuzunika sana.
Ah, ndugu yangu. Nitasema huyu anakuwa ni Son Excellence Nehemia au nani? Ni Nehemia Wilonja Mwilanya.
Jana hapana Janvier.
Mimi nimeshtuka.
Inawezekana maisha ni hivyo tu. Okay.
Sasa labda ningejiandaa tutoke kwa sababu.
Haya, nakusubiri.
Sawa, asante. Okay.
Oh, Janvier.
Ah, lakini ya. Mimi naenda kufuatilia binti. Unajua ni muda kutoka shuleni.
Janvier, yani unapanga mipango ya ghafla.
Inabidi nichunge muda wa kutoka nikamwona, sawa. So samahani, tutaenda siku nyingine.
Haya. Okay.
Salamu kwa shemeji.
Haya, asante.
Okay, asante. Eh bana, tuko pamoja sana.
Okay, asante.
Okay.
Paul.
Vipi?
Vipi?
Poa tu.
Upo?
Niko sasa siku.
Mnajitokeza sana ndugu zangu.
Unajua nipo.
Sasa vipi kuhusu Janvier?
Kuhusu Janvier.
Haonekani.
Iko tu pale, unajua hivi tena afundisha na ikalikala tu pale kunyumba tu atoki.
Kitu gani ambacho kinachotuma yeye mpaka akose kufundisha?
Sasa unajua mimi niliambia Janvier kuhusu ule fille ule mwenye alikuwa nafuatilia fuatilia tu maisha yake. Ile tu dossier tu ya ule fille ndio maana alifukuzia. Prefa alijua se kama iko na mtongoza ndo wakamfukuza.
Lakini unajua kwamba ile ilikuwa kama vile msaada kwa yule dada.
Mimi nawaambiaka siku zote usifuatilie maisha ya mtu mwenye hujui. Kwa sababu tu unakutana tu naye unaanza tu kumfuatilia, sasa oh, hivi nitakusaidia, nitakusaidia. Unaweza jikuta tu unapoteza maisha yako bure.
Yaani kabisa amepoteza kasi kabisa. Yaani hamna tena kwenda kufundisha.
Hivi Janvier ana kazi. Ndio hivyo mimi nawaambiaga kila siku, usifuatilie maisha ya mtu ambaye haujui, utajikuta unapoteza vitu vyako bure. Ndio hivyo Janvier hivi ameshakosa kazi kwa sababu ya yule binti.
Okay, poa.
Alimfuatilia sana tu.
Hamna tatizo kama ndo yalishatokea hayo. Okay. Mimi nitamtafuta tu nimpatie pole tu kwa sababu kila kitu ndo hivyo tu.
Okay. Albert, tuko pamoja.
Sasa tupo pamoja.
Poa. Nitamwambiaje sasa? Au utamtafuta wewe?
Utamwambia sema nakuja.
Aha, sawa. Mimi naenda kwangu Messi kisha ndio nitarudia baadaye.
Sawa.
Okay.
Siku zote mkono mpenda watu lakini watu hawampendi.
Oh, bonjour, Pauline, ça va? Ndio mnatoka sasa hivi? Oh. Nilikuwa kuchunga wewe hapo. Hivi nani Pauline? Nyumba mnakuwa naishi na nani?
Nakaa mimi, mama na papa. Ila papa anapenda kufuatilia fuatilia sana kwenda Maburundi, Kongo.
Oh. Oh. Mama yako na watoto wangapi?
Mama alifariki depuis niko mtoto mdogo mpaka leo.
Oh. Maana uko naishi na mamako mdogo.
Ndio.
Sawa. Oh, Pauline. Hivi unampenda mamako? Mbona unalia tena Pauline? Ha? Pole. Eh? Sawa, tenda nyumbani. Oh, dada mhudumu.
Ebe.
Uchemshe nyama tatu. Kumbuka nyama ya mbuzi.
Eh.
Pauline. Utakula na ugali ama na walete na roho?
Mwalete roho.
Leta na roho moja.
Ndiyo.
Okay. Kisha tukuletea ingine Sprite mbili.
Ndiyo.
Sawa. Pauline. Nimekuita hapa sababu na maongezi kidogo tunahitaji tuongee na wewe, sawa? Tafadhali naomba usinisikie woga, sawa? Unichukulie tu mimi kama vile kaka yako. Sawa? Ningependa uweze kunipa story ya maisha yako kidogo, jinsi unavyoishi pale nyumbani kwenu.
Nikikwambia mama ataniua.
Ni atakuwa. Sawa? Sitamwambia mtu yeyote. Okay?
Nakaa mama yangu, lakini mama yangu mdogo. Ananitesa sana, ananipiga, ananinyima chakula nikitoka kwa masomo.
Pauline, ni hayo tu au kuna mambo mengine ambayo yananipita?
Ni story ndefu.
Hey. Unalia nini? Sinaongea na wewe unalia nini? Sinaongea na wewe unalia nini?
Nasikia njaa.
Au sikia hata aibu mama mzima eti nasikia njaa. Mfuate mama yako makaburini kule ndo akakupe chakula. Hapa hamna chakula. Toka nje ukanifulie nguo zangu huko. Tunasikia njaa. Nitolee uchimvi huko. Au sikii? Njaa, njaa, nasikia njaa. Hapa ndo mama yako aliniachia chakula eti njaa njaa. Mjinga mkubwa huyu.
Mama. Mama.
Odi odi.
Karibu. Ni nani?
Dada ni mie.
Karibu mtoto wetu.
Dada siku mingi. Dada ulikuwa ni maenge mikwae.
Biko bieza huko.
Msuhi wetu.
Mzima karibu. Kanumba. Hebu njoo ulete viti bwana.
Dada ushapendeza.
Kukushinda merci.
Karibu. Ulikuwa ni maenge ya sasa. Hii masiku yote au tutembelea hata tena.
Karibu mtoto wetu. Mama, jamani na wewe uko ni hatari.
Dada. Nipe dada.
Wai Kanumba, wai na viti bwana.
Nikose vyote mkuu wangu.
Hapana. Nakwambia maisha sio mabaya.
Mungu we.
Wai, na wewe naye. Mbona uko mzembe hivyo?
Pole pole, acha tumsaidie dada.
Alete.
Siku mingi.
Karibu, karibu.
Merci, merci. Hey, dada. Usha ni makea anatembelea naka dada.
Mtoto mdogo ndio anakuwa anatembelea dada yake.
Sasa naona nenda angalia mama kunyumba.
Mama ni tunaolewa anatembea biko bien.
Iko ae sasa, ae au hiki kipusi kioko nakyo hapa. Baki atoka tu.
Kwanza hivi nishapanga atakuwa nafanya hivi, mwanaume anakuya ananipatia makuta na mwingiza mnyumba mo banekala naye.
Tafuta mwatambebesha mimba kutokea.
So wewe ungoye kwanza.
Tunaona nikwambie. Utamutia mimba hata babake atasema. Njoo babake atafurahia abebe mimba. Na njoo esa yeye kumfukuza hapa. Akuacha ako jitagadule mashi. Utabaki na mtoto mwenye eko wako ae.
Acha kusema vile we chunga, mimi kwa kwambia kila kitu mimi napanga. Wewe ni kwa katesa.
Esi angali nasoma mpaka hivi.
Atasoma asome wapi? Kwenye mimi niko yeye asome.
Uko akuwa nafaa tu kazi tu ni esclave tu nakuwa nafaa kazi.
Yeye hapa asukule masani, apige, afule, akorope kila kitu.
Hapana.
Mimi hapa niko mzungu.
Bwana njoo bwana anapendeza dada.
Nikoseni. Kami njo niliwa mamake.
Sinjo ema.
Siangetivana hapa akiolea mtoto wake. Mimi nikaja hapa kulea mtoto njoo sina huo muda mtoto wetu mama.
Hapana, asha kwa amshi. Ai.
Mama, ndo tegemeo langu mama, kuna mwingine mama. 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 Rudi mama. Mama rudi mama. Umeniacha na nani mama? Ah. Mama. Mama yangu.
Hivi babake haiko.
Bofa nenda wapi?
Yeye alienda Burundi.
Hapana.
Hivi akiona macho babake akifika hapa tu babake
Na kujililisha hipokrizi dada.
ya na namtandikaga, nilikuwa kwambia kumtandika hivi.
Hapana.
Na kapigaga kichwa na shindiria mle msima.
Na dada wako wa mubaki suru kwa tutesaka tungali batata.
Ah. Ah.
Jour sacré de l'immortel, c'est ma liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Hivyo unafanya nini?
Nilikuwa nafagia.
Unafyajia, unafyajia, unafyajia nini? Eh? Hebu wewe kufyajia huko na ukorope huko na uoshe vyombo.
Nataka kwenda kwa masomo.
Unataka kwenda kwa masomo, masomo, masomo ya nini? Hebu koropa huko.
Mama, nitachelewa kwenda kwa masomo.
Utachelewa. Nasema utachelewa masomo. Nakwambia ukorope ina maana hutaki. Wewe unafanya kazi gani humu ndani? Eh? Unafanya kazi gani humu ndani wewe mjinga, nitakuia humu wewe. Pumbavu. Masomo wewe mama yako alisomaga wewe utasoma utasoma. Ndio maana mama yako alikufaga hivyo kwa sababu ya ukaidi huo huo kama kwako mjinga huko. Hebu toka huko, toka huko kanikoro. Simama, simama ndio usikii. Hebu simama huko. Toka nje huko. Toka nje, toka nje. Hebu niende huko mjinga mkubwa huko.
Mama. Mama. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ah, Pauline. Lakini kwa nini mama yako ana roho mbaya kiasi hicho? Au ni mchawi karaba? Lakini pole sana, usijali, sawa? Mimi naahidi nitakusaidia. Sawa? Jambo. Oh, hapa ndipo na Pauline. Naweza kuingia?
Niwe nini kwani?
Niko na shida naye.
Niwe nini?
Niko na shida naye, nahitaji nimuone. Sawa, asante. Vipi, umechanganyikiwa?
Niko sawa.
Uko sawa?
Ndio.
Au ushavuta kidogo?
Ah, bado.
Nani?
Hodi.
Karibu. Karibu, ingia ndani.
Asante.
Karibu.
Oh, jambo mama.
Jambo, karibu.
Habari za hapa?
Nzuri kwema.
Wema kabisa.
Karibu kiti.
Asante. Ukoje hapa?
Tuko salama.
Okay.
Tengeneza huko kweli.
Mbona uko peke yako?
Nimepumzika tu.
Oh, mama, bila shaka hapa ndio na Pauline.
Ndo kwao hapa.
Sijui kama nimemkuta sababu nimesikia sifa zake huko mtaani kabisa. Hapo kuna
Kama sifa gani hizo?
sikia hapa kuna kabinti hapa ni shida sana kabisa. Yaani kanamwaga watu wakubwa hapa ni tatizo sana. Yaani isipime kabisa.
Karibu, ina maana hicho ndio umefuata.
Ya mama, basi unafikiri nitapata sita nini vijana kama sisi.
Hapo hamna shida. Shida ni hela tu.
Ah, kuna mwenzangu ananiambia pale kuna kademu, yaani sijui kaniseme ni kitogondo, sijui nini. Sasa sijui mimi nikaone bana.
Yaani we karibu tu, jisikie uko huru. Yaani wa hela yake tu hapa naingia.
Asante sana. Sijui uko wapi.
Yeye yuko chumbani huko na mwanamume mwingine, akimaliza naona ingia.
Oh.
Bora tuwe na hela yako tu.
Sawa, ni ngapi basi mnahitaji?
Hapa $20.
Yeah. Wewe ni mama yake?
Mimi ndo mamake.
Aone, mama yake kwa. Ah, mama. Sawa, kuna shida. Dola 20. Ndio hizi hapa.
Haya.
Yaani nisubiri mwenzangu akimaliza.
Wewe subiri tu, mwingine akitoka naona ingia, kama unaweza kumsubiria hata hapo nje.
Si hata hapa ndani kuna tosha.
Haya, kaa tu.
Ah, mama, matunda mazuri.
Ni kawaida yangu baba. Ndo kawaida humu ndani yo.
Naona kabisa vitu nyumba inameremeta kama ulivyo. Nafikiri Pauline atashinda kabisa. Kwa mama yake huko hivyo.
Nakwambia ni hatari. Waswahili walisema maji hufuata mkondo.
Kweli kabisa. Oh.
Mary.
Abe.
Mimi namaliza kila kitu.
Haya, hakuna shida baba, karibu siku nyingine.
Sawa, mimi naenda kwa nyumba.
Sawa, karibu. Baba mwenzako ameshatoka.
Ah, mama.
Na wewe ingie. Kwani unaogopa?
Naona mwenzangu kabisa anakata yasho moto na katika sikio kuu.
Hey.
Mama, na mimi nataka kujaribu basi.
Jaribu basi. Wai, usichelewe.
Nasikia mwili kama vile vitendo budala budala.
Wewe wai tu, usisikie tu shida.
Maana nini?
Ingia tu, hamna tatizo.
Okay, asante.
Habari zingine?
Ah, safi kabisa, kumshukuru Mungu.
Karibu sana.
Okay. Nafikiri nakuta kiongozi kutoka Vreo.
Ndio, ndio.
Sawa. Bon, mimi ni père éducateur banaita Janvier.
Ndio, ndio. Okay.
Niko professeur pale ku collège Notre Espoir. Nilikuwa na matatizo fulani, penda niwaone. Sio kama naweza kuruhusiwa.
Ndio, hakuna tatizo. Karibu sana, unaweza zungumza.
Peut-être kwanza ningiuliza question moja.
Ndio.
Ili Avreo soit hii mashirika yenu ya kutetea haki za watoto, mko mnafanya kazi gani hapa Baraka?
Ah, asante sana. Mimi kwa jina naitwa ni Pascal Ngwasi. Niko mfanyakazi kushirika ya Vreo, niko agent social. Na tunahusika zaidi na haki na ukingo ya mtoto. Wale watoto wenye wanatumikishwa makazi za nguvu, kuna wale watoto wanashirikishwa kwa hali ya kitendo kia ndoa, yani usharati. Kuna wale watoto wengine wenye walitoka katika kikundi cha kijeshi wala wanashirikishwa katika vikundi vya kijeshi. Tunafuatilia wale watoto wenye kubakwa na raia ama wenye kubakwa na serikali, polisi ama mtu wa DGM, wale wote tunafuatilia ile mahali.
Ok, merci kwa présentation.
Ndio.
Niko professeur pale ku collège Notre Espoir.
Ndio.
Ningali nafundisha pale il y a au moins 2 semaines. Mais pale nikia constater kuko kama moya chaque fois kama tulikuwa tukiautoriser départ ya wanafunzi waende kunyumba, kuko kafie pale ka 14 ans. Ikakuwa na habitude kanalia. Tukiautoriser yeye anakuwa analia. Alors mimi sasa vile mwalimu na mwalimu ni mzazi, il faut nijue situation ya yule mwanafunzi inafaa asikia kwa analia. Alors wakati nilikuwa najiweka karibu sana na kale kafie, nilichua ku bureau nikasimamishwa kazi niko na relation na ule mtoto mwanamke. Hivyo nilifukuzwa kwa kazi. Maana sikuacha kumfuatilia, niliendelea kufuatilia. Nikiakuta kweli ule mtoto iko na matatizo. Matatizo gani? Ni orphelin, sawa? Wa mama.
Ulishanifie?
Ni fille yuko âgée wa 14 ans, asoma premier CO pale kwa masomo. Mama yake alikufaka ngali mdogo sana. Alors ikabidi baba yake au mwingine mwanamke. Sasa ule mwanamke iko na maltraiter sana ule mtoto mwanamke juu baba yake surtout sana iko anatumikia Burundi, ni mtu wa makazi. Sasa mama huwa anabakia na mama yake mdogo, mama yake mdogo na mnyanyasa sana. Haikuishia pale kumnyanyasa, kumupiga, kumuima chakula, kukataa hata siendi kwa masomo, ikafikia mpaka mwato sasa ule mama anakuwa anamuletea banaume na nani audio niko nayo hapa ninaenregistre mama juu nilijifanya na mie sasa vile mwanaume niko na besoin fille nikamuespionner na nikakamata sauti. Alors mimi nitaka enda kuaccuser ku polisi sawa juu nipate justice ikuwe faite kwa mtoto mwanamke na mimi haki yangu ya kufukuzwa kwa masomo ifanyike, nirudishwe kwa kazi parce que unajua kama mimi niko mzazi na siwezi acha matatizo yatokee. Sasa mtu mwingine akanishauri, anaona hapana, usiende kwa la polisi juu unaweza kwa la polisi na wanamfunga na kesho wanamlibérer tena ataendelea kufanya ile même acte. Alors ufike kwanza kwa kitengo na usika na ile wanaanza kusaidia. Ah, nikasema vreo mimi sina hiyo tu ngo, nikasema bon, si néglige ngo hapa nifike peut-être kimeweza nisaidie, ndio mimi niko hapa.
Asante sana ndugu, kwa kweli hiyo mambo yenye unasema tunayafuatilia. Lakini nilikuwa napenda nijue huyo mama na ule mtoto wanaishi wote upango mmoja? Na hakuna fasi kwenye mlisha beba ile malalamiko ku polisi ya protection. Na kwa polisi ya protection hapa?
Ndio. Na nilikuwa napenda niende ku polisi ya protection de l'enfant, sawa, pale ku PLVS. Alors mtu mwingine nikaambia rafiki yangu, akaniambia non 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 mon frère, il faut pas aller ku polisi, uende kwa AVO unaweza kusaidia mieux que la police. Uswate polisi nani ya vrai wewe peke unaweza kuorienter parce que natumika en direct na polisi. Ndio maana nikia kwanza hapa mnaweza nisaidia namna gani? Juu mimi napenda ule mtoto haki yake, juu ananyanyaso sana.
Asante sana. Kwa ile hali ya kutumikisha mtoto mwali ya ubakaji, tendo ya ndoa ni hali mbaya kwa mtoto. Italomba sasa kama unaweza kuwa tayari, tunaweza enda ona ile jamaa na tunaona ule mtoto, Tunazungumza naye pamoja na tunaonesha jamaa kama hali hiyo sio hali kawaida nzuri ya kutumikisha mtoto. Kama jamaa wa kutuelewa vizuri, ni hapo tutakamata ingine azimio ya kupanda kwa serikali kama vile ile kitengo ya polisi ya protection ya droit de l'enfant, hiyo ndio itaweza sasa suluhisho. Lakini ya kwanza tungiprocede kusensibiliser ule mama na pale kwenye ile hali inafanyika, kuwasensibiliser, kuwaonesha kama ile ni hali mubaya na kusaidia mtoto arudie tena kwa masomo.
Ndio.
Ya muhimu ilikuwa kuenda muona ye mama mzazi, tunazungumza naye, tunamuonesha kama ile hali ni mbaya na aache kabisa, kwa sababu ule mtoto hapashi kuwa kutumikishwa mwile hali, anapaswa njoo kwenda kwa masomo na kushika elimu bora. Asante sana Monsieur Janvier.
Okay, merci Papa Pascal.
Maana ndio.
Pauline, je pense ujisikie uko sawa. Ubambie kila kitu juu ndio wanaweza kusaidia. Usifichi, sawa? Batakusaidia, usiogope. Hapa sio kwa polisi, hapa ni banatetea haki ya watoto,
Hakuna matatizo.
Hiyo ni kweli.
sawa? Mimi niko nje na kuchunga, okay? Sawa, useme kila kitu.
Hakuna matatizo.
Okay, merci. Okay.
Asante sana.
Mimi niko nje.
Tutakusemesha okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay.
Dapoline, jisikie huru, uanze tu nizungumzia gisi historia ilikuwa namna gani unaishi pale nyumbani bila hata uga wote. Ujisikie sasa tu uko kunyumba, si vile? Kama uko mbele ya kakaako, si vile? Asante, karibu basi kwa kutunifasiria gisi mambo yalikuwa.
Mie kwa jina naitwa Pauline. Naishi na mama na baba, ila baba yeye ni mtu wa kusafiri sana. Nakaa na mamangu mdogo, japokuwa mamangu mzazi ashaka fariki. Mamangu mdogo yeye naishi naye, lakini anipi malezi mema kama mtoto ambaye nimepewa na mamangu. Anakuwa ni kunitesa, chakula anipi. Nikitoka kwa masomo ananipa makazi mengi, nakuwa ni mtu hata ule muda wa kujisomea nakuwa sina. Yaani anakuwa ananipiga, nikifanya kosa kidogo ananipiga. Lakini papa akirudi kuja kunyumba analilea kama vile mtoto wake kabisa anayenipenda, lakini anakuwa hana mapenzi ya dhati kwangu. Na mengine mamangu mdogo alifikia hatua hadi ya kuwaletea kwa wanaume ndani. Anakuwa analeta naomba hela kwa sababu ya kufanya mapenzi na mimi. Ndio hayo tu yalionikuta hayo.
Pole sana da Pauline. Yale mambo hata na mimi nyumbani niko na ndugu alipata ile tatizo ya hivyo, lakini kupitia mashauri tuliyompatia alishakuwa mzuri na vikapita. Yaani usivikamate kama vitaisha, vitaisha, lakini tulikuwa nataka tuendeleshe kufasiria vizuri juu tuangalie namna gani tutaenda ona mama mdogo tuzungumuze naye. Unaona ni vizuri tukisema tuende tumuone mama mdogo tuzungumuze juu ya kumkataza hiyo hali ambayo anafanya, kwa sababu sio hali nzuri. Inabidi wewe mtoto unaenda kwenye masomo, lakini hapana kubakia kukuwa na kuletea wanaume pale kwa nyumba. Itakuwa vizuri tumuone mama mdogo nyumbani siku moja hivi tumzungumzie, hata na wewe utakuwa ama wewe utakuwa, sisi wenyewe tunaweza enda tukamuone tukamfasirie polepole namna gani anafanya ile hali mbaya. Tuna hali mbalimbali ya kuzungumza naye juu isijulikane kama wewe ndio ulituambia, juu tuangalie namna gani tutamusensibiliser juu aache ile hali ya kukutia mwili hali akubebe kwa masomo ndio fasi ya mtoto na mjamaa, sikusumbue kwa kwenda na kutia mwili hali. Sijui kama itakufurahisha.
Hapana, mkienda mamangu ataweza kaniua. Atajua kama mimi ndo niliwaambia muende.
Usiogope, tuna namna mingi yenye tunaweza tukatumikishe na tutamwona mama bila wewe kujua na bila yeye hatajua kama sisi tumejua. Tutakuja na ingine hali, tutakuja na ingine mazungumzo naye na kisha tutafikia kwa mashauri ya kumpatia juu ya kuacha hiyo hali. Sisi wenyewe tunajua namna gani tutamuongelesha. Sijui kama wewe mimi na kuomba wewe mwenyewe unaweza ukatuambia inabidi na wewe ukue pale ama usikue pale. Sasa tutazungumza na mama.
Inabidi na mimi nikuwe pale.
Karibuni.
Asante, tunashukuru tuishafika mama.
Hamjambo huko?
Jambo sana bazima.
Wazima?
Mko bazima hapa?
Ndio.
Asante sana. Mi kwa jina naitwa Pascal Ngwasi. Natumika kushirika wanaita Avreo, ni shirika ambayo inatumika na ukingo na haki ya mtoto.
Ndio.
Nadhani wenzetu nao wanaweza jifahamisha.
Na kwa jina mimi naitwa Mrisho Kemo, vile vile nimetumika kwa VEO kama kaka vile alivyoongea.
Sawa, karibu.
Sawa.
Ye nadhani mfamia.
Ndio na
Bon, kwa majina na hiyo Anita ni Janvier, ni mwalimu wake na Pauline. Tuko hapa na bafrere, sasa bajipresente ni watu ya VREO, watu wanahusika na ukingo ya mtoto. Tulibaleta hapa paske kuna maongezi kidogo ni nataka uongee nawe. Donc tuongee sie wote pamoja.
unasema we ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu ndio.
Kwa nini siku ile ulikuja kama mteja?
Kawaida tu ile mama, ile ni kawaida.
Samani kidogo alikuja kama mteja, kuna biashara unauzisha hapa? Kuna kazi ya kuchuuza hapa?
Kuchuuza? Ah, mbona mimi sina biashara ya kuchuuza?
Umemuita kama amekuja kama mteja, njoo nimetaka nifahamu ya kwamba uteja gani amekuja nunua, amekuja chukua, amekuja beba. Kwa sababu kama mtu ananunua kitu kama mteja, yani kuna uchuruzi mbalimbali anakuja tu kununua.
Mimi sina biashara yoyote ile.
Kweli.
Kweli?
Juu nimesikia unazungumza kama kuna biashara yenye yeye mwalimu alifikaga hapa akanunua akakuuzia. Sasa sijui ni biashara gani? Ndio nilikuwa nataka unisaidie kwa kunifasiria.
Sina biashara. Biashara niliyokuwa nayo ilikuwa ni simu.
Mama, labda kwanza ungesema ukweli sababu unajua ushahidi wote mimi ninao. Siku ile nilikuja hapa nilikuja kabisa na nikachukua audio. So tungependa tena tuite polisi tufanye hivi tufanye nini, sawa? Ungetuambia ukweli.
Utaita polisi, utakuja kunilazimisha? Nimeshasema nilikuwa nauza simu basi.
Niweke audio sikie.
Hailombi ile mambo ya audio, lakini mama, sisi kama vile watu wa ukingo, kama tumefika hapa, yeye ni mwalimu mwenye anaishi na mtoto kwa masomo, anamfunza na aisha kuwa na muda mwingi sana anafanya uchunguzi juu ya mtoto na gisi mtoto iko napata matatizo, ndio maana sisi tumefika. Sijui kama unaweza tusaidia kabisa kwa kufafanua namna gani mnaishi na mtoto hapa nyumbani, kama unajisikia huru. Sisi hatukukuja eti tukufunge tukubebe sehemu zingine, lakini tumekuja kwa mazungumzo tu.
Mbona tunaishi tu vizuri na mtoto hapa nyumbani?
Hakuna matatizo yoyote, hakuna shida yoyote.
Hamna.
Yaani hatukukuja kwa ajili ya kusamba, lakini tulikuja juu ya kusaidia kuangalia namna gani tunaweza kukomesha vitu mbalimbali vya unyanyasi juu ya ubakaji juu ya mtoto. Kupitia maisha ya leo, watu wengi sana wanadhani kama kupitia watoto wanaweza wakapata faida lolote katika maisha, lakini kupitia mtoto hakuna jambo lolote la faida. Lakini sisi wazazi tuko na haki na jukumu ya kukinga mtoto na kumpatia haki yake ya shule na malezi bora. Yaani chakula, matunzo ni haki ya mtoto kwa mzazi kufanya. Wewe mzazi unapaswa kinga mtoto kubile vitu vyote. Lakini ningiomba sana kama kunawezekana kwa kutusaidia kuangalia vile vitu ambavyo venye unaona mtoto ananyanyaswa navyo kutusaidia. Ajili tuangalie namna gani tutapata suluhisho pamoja na kukomesha ile hali isizidi kuendelea katika familia. Kwa sababu mwalimu ameshafika hapa na amekuja, mmezungumza, yani hatukukuja yani kutafuta mambo ya ndani ya siri, lakini ni kusaidiana kuangalia namna gani tutakomesha. Unajua kama mtoto wa bwana yako naye ni mtoto wako.
Ndio nalijua hilo.
Una ile ufahamu. Wewe una watoto wangapi?
Sijawahi kuzaa na mume wangu
Haujawahi kuzaa. Yaani yeye ni mtoto wa mume wako amezaa na mama mwingine.
na mwanamke mwingine.
Asante. Sasa yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika hapa ndani ya nyumba, unaweza kutufasiria hayo na kuangalia namna gani yatakomeshwa, ama umesikia haya ya kuzungumza, tunaweza ikaa pembeni pamoja tuzungumuze.
Sasa unaona kaka, kama ulivyoniuliza, ni kweli nilikuwa namnyanyasa huyu mtoto. Na kama nilifika kwa nanyanyasa huyu mtoto ni kufatana na mawazo ya wengine watu. Uko naona vile gisi unaishi na ule bwana yako na gisi ya ukuzala naye, Na vile ule bwana wako na ule mtoto umoya, itakia wezekana siku moya ule mtoto anakia risi zile mali za baba yake. Kwa hiyo umtese tu, ujisikie tu kumtesa. Na mimi ndio nikakamata kile mashauri, ndio nikaanza kumtesa, nikafikia paka kuanza kumletea wanaume, wananiachia makuta, wanazini naye wanaenda. Bezo yangu nilikuwa napenda hata bebe mimba juu babake amfukuze, lakini haikuwezekana. Nikapenda nimtilie hata sumu akufe. Nikaona tu hivyo vyote havikuwezekana. Kwa hiyo ndaweza sema kwanza kwenu mnisamee juu nilifaa mbaya, na pia ndaweza ambia mtoto wangu anisamee vyote vile nilimfanyizia, anisamee wala asihesabie hata vile vyote vilipitaka. Si vile mama, unisamee eh? Sawa, sawa. Unisamee mama eh? Siwazi vile vyote, nisamee sana mtoto wangu eh? Unikamate tu sa vile mama yako. Sawa, yote imeisha. Au sitakutesa tena eh? Si?
Asante mama, tunashukuru kwa sababu kupitia hii mafunzo kidogo tunakupatia, wakaaji wengine wa hapa kwetu hawataendelesha kufanya hivi vitendo. Nadhani utaweza kuwa nawapatia mashauri na kuwaongoza vizuri, kwa sababu mtoto, fasi ya mtoto kabisa ya kwanza ni katika familia. Ile hali ya kutuma mtoto ende na hangaika, kwenda natafuta wanaume, kwenda natafuta vitu, sio hali ya mtoto mzuri. Kwanza na masomo akasimama kwanza juu ya kukuwa na mshimamia, kumwenda na mblokea si avance. Donc tujue kama fasi ya mtoto ni katika jamaa, na jamaa ndio napasha shughulikia mtoto kwa kwenda shuleni na nafasi zingine. Ndio vile tunakushukuru Papa Educateur kwa kazi yote ulifanya, kwa sababu kwa masomo na ulipata matatizo juu wakati walikuwa wanakuona huko na huyu binti unamfuatilia, wakazania kama kuna mambo mengine. Lakini tunasema asante kwa kuwa wewe kupitia wewe sasa vile pere educateur ilifika ile habari kwetu kwa Vreo, na sisi tukasema tusikae kimya, tufuatilie, tuangalie namna gani tutaongea na jamaa na kupitisha hata message ya sensibilisation kwa gisi tuepuke kuile hali. Asante sana mama, na ukamate mtoto gisi unavyomkamata vizuri, uache ile mambo ya zamani ya kunyanyasa. Tunashukuru sana na Mungu atawasaidia.
Sawa, na mimi nashukuru sana kwenu kwa ushauri.
Ila mimi nitaongeza maneno kidogo. Naweza nikasema kwamba kwa mama, unajua ulikuwa ushafanya mabaya, na kama ulivyofanya mabaya sasa sasa kufanya vizuri. Siku zote wanasema mzazi ndo Mungu wa pili duniani. Yaani naweza kusema kwamba mzazi ndo kila kitu chini duniani, na ulishafanya kosa na ulishaomba msamaha tayari. Sasa usirudie ile kosa tena likawa double. Na mimi pia naweza kuongeza kidogo. Mama, unajua dunia yetu kwemo ni njia na ulimwengu ni shoferi, watu wengine wanasema vile pour dire quoi, si wote wanadamu tutapita. Na mtoto wa mwenzako ni mtoto wako tu, malgré ni mumbanda alishakufa, me naweza penda tu namulea sasa vile kwako. Si ni fo unaweza ona kaa ingine ya vile. Fikia ule mama muoneshe kama ule ni mtoto tu, malgré niko nafanya, malgré ni unapaswa mkamata na mikono mbili mtoto wako juu. Wako mwanao unaweza zala, anaweza shindwa kukusaidia we kesho. Me yeye huyu mtoto wa mbanda hawezi kutambuka. Me mimi nashukuru kisi unajiretrouver na kisi unalomba msamaha, na tunaweza penda vraiment ile msamaha yako ikuwe ya kweli, isikuwe msamaha ya kutuflate kisi tuko hapa na sasa tunaenda tena unaweza kurudilia tena ile mambo. Tungipenda vraiment kisi unalomba ile msamaha na umulee mtoto Pauline sasa vile mtoto wako, na Mungu yeye peke vraiment atakufungulia riski. Anaweza kufungulia riski na kila kitu utalomba utapewa sababu unafanya ni mema. Ndio ile tu mama yangu, asante sina ya kuongea.